BMG pamoja daima.
Jinsi nilivyoanza madawa ya kulevya, nilikutana na rafiki wa kiume. Yule rafiki wa kiume akawa ni mtu wangu. Bahati mbaya, kumbe na yeye akawa anajishirikisha na biashara za madawa, anajishirikisha na biashara za madawa na vile vile anatumia. Kwa hiyo alivyokuwa akinitoa out, akinipeleka maklabu, ananinywesha pombe, ananiambia kunywa tu, hichi ni kinywaji kizuri. Najikuta na mimi nakunywa kwa sababu nilikuwa nampenda, namsikiliza. Najikuta nakunywa pombe, nikisha kunywa pombe naona wasichana wenzangu maklabu wanavuta sigara. Akawa ananiambia vuta mpenzi wangu, na mimi vuta na wewe, unaona wasichana wenzio wanavyovuta, ni kitu cha kawaida tu, usiogope. Kumbe yeye alikuwa anavuta sio sigara ile ya kawaida, alikuwa anavuta sigara ambayo tayari ameshaweka madawa ya kulevya. Akawa ananipa kutumia ile sigara. Sasa kila anaponitoa usiku, baada ya kama wiki kama hivi wiki, sasa nikajikuta kumbe nimeshakuwa tegemezi la madawa. Nikawa najisikia mwili unaniuma, nasikia maumivu. Nikamuuliza ni kitu gani hichi mpenzi wangu, mbona nakuwa nasikia mwili unaniuma, naona sijielewi, tofauti na hali yangu ya mwanzo. Ananiambia ngoja nije. Akitoka akirudi anakuja na ile sigara ambayo alikuwa ananipa kuvuta, ameshatengeneza, anakuja ananipa. Kweli nikivuta nasikia mwili wangu umekaa sawa. Kuja kuuliza rafiki zake, nikamwambia siku ye hayupo. Hasa ile hali imenishika, najisikia vibaya, nasikia baridi, mwili wote unaniuma. Nikamuuliza rafiki yake mmoja, alikuja kumuulizia pale tulipokuwa tunaishi mimi na yeye. Nikamwambia vipi mwenzio yuko wapi? Akaniambia mwenzio wangu sijamuona. Vipi wewe mbona unajisikia vibaya kama homa? Nikamwambia naumwa. Akaniambia lakini wewe shemeji si unavuta? Nikamwambia navuta. Navuta nini? Mimi sana nanipaga tu sigara nivuta. Akaniambia ile sio sigara, yale ni madawa ya kulevya. Ina maana wewe ulikuwa hujui kama vile yule anavuta madawa ya kulevya. Nikamwambia mimi sijui ni kama anavuta madawa ya kulevya. Kwani madawa ya kulevya manake nini? Akaniambia madawa ya kulevya manake ni kilevya ambacho ni tegemezi, yaani ukikikosa mwili wako unakuwa unajisikia vibaya. Akanieleza jinsi maumivu anayokuwa anajisikia yeye na yeye alikuwa anatumia. Si unajisikia hivyo? Nikamwambia kweli najisikia hivyo. Akaniambia basi ngoja nije shemeji yangu, najua utakuwa unateseka. Kweli yule kaka akatoka, kabla ya kwenda akaniambia shemeji, una hela yoyote hapo? Nikamwambia yeye na hela kidogo. Akaniambia nipe shilingi 5,000, nikampa shilingi 4,000. Kwenda kurudi akarudi na huo mzigo. Kurudi nikamwona pale anatengeneza, alipomaliza kutengeneza tukaanza kuvuta pale, nikajisikia kweli nimepona. Ina maana toka siku hiyo ndo nikajua mimi nimeshakuwa tegemezi la madawa. Yaani nisipopata kile kitu mwili wangu unauma, mwili yote kuanzia kwenye kucha, yani mwili, tumbo, homa sio homa. Basi baada ya kuwa tegemezi la madawa nikawa muda ni mrefu nimetumia. Kwa hiyo nikaja nikahangaika, nikawa nimesafiri nikakutana na watu wa huduma za kliniki ambayo ni Sekou Toure. Nikakutana na watu wakanishauri, baada ya kunishauri nikapelekwa pale, nikawa nimeanza nikafundishwa kama wiki mbili. Baada ya kufundishwa nikawa nimeanza pale, nimeanza huduma. Baada ya kuanza huduma pale, mwili wangu nikaona sasa unabadilika, narudi kwenye hali ya kibinadamu. Ile hali tena ya madawa ikawa imenitoka, ya kuwa tegemezi la madawa. Kwa hiyo nashukuru jamani, sasa hivi mimi nilikuwa ni mtumiaji wa madawa ambaye tayari nilikuwa nimeshaathirika kiasi kikubwa sana. Lakini nashukuru sasa hivi serikali yetu imeweza kutuletea tiba, wananchi na vijana wenzangu tupo ambao tunatumia nao, ambao tiba inatusaidia. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba vijana wenzangu, wakina mama huko nyumbani, wakina baba zetu, jamii yote inayotuzunguka. Kama kwa vijana wenzangu nawaomba kwanza wasipende kuangalia mambo ya makundi. Makundi ni mabaya. Makundi yanasababisha mtu unaingia kwenye mambo hatarishi. Makundi sio mazuri. Unaweza ukamkuta mwanaume kumbe sio mzuri kwako, au msichana rafiki yako yoyote sio mzuri kwako. Kwa hiyo nilikuwa na washauri ambaye bado wanatumia madawa ya kulevya, vijana wenzangu, na waombeni wafike huduma hii, inapatikana ni bure. Inapatikana hospitali yetu ya mkoa wa Sekou Toure Mwanza. Kwa hiyo naomba kwa waliopo hapa Mwanza wafike pale Sekou Toure, watakutana na viongozi wetu pale, wataweza kupata tiba, na kwani na tiba inasaidia, na tiba inatusaidia sisi binadamu tunarudi kwenye hali yetu.
Mimi niliingia kwenye janga la madawa ya kulevya. Ndugu walinitenga, jamii iliweza kunitenga, marafiki pia Hata na ndugu zangu, dada, kaka, nani mona, ila na ushukuru umoja wa AGPAHI kuweza kunipa darasa na kuweza kunileta katika umoja wa Methadone Seketule na kuweza kuacha kutumia madawa ya kulevya. Vile vile na ushukuru umoja wa AGPAHI kuweza kutupa huduma tokana sisi kama wateja tulikuwa ni tegemezi la madawa. Akili ilikuwa kama vile imesizi. Hata katika tendo la ndoa tulikuwa tunaweza kujamiana bila kutumia kondomu na bila kujistukia. Kwa hiyo tulikuwa tunajamiana bila kondomu. Kwa hiyo tulikuwa tuna wengi wao walikuwa wanaweza kupata HIV, umeona. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika utumiaji wangu wa madawa ya kulevya, Mwenyezi Mungu kaweza kuniepusha, sikufanikiwa kuweza kupata HIV. Ila kuna wenzangu ambao natumia nao dawa methadoni wameweza kupatwa na ugonjwa HIV, ila Mwenyezi Mungu namshukuru kuweza kutuleta kwenye umoja wa AGPAHI, tunaendelea vizuri. Na nawashauri vijana wenzangu waweze kuhudhuria Seketule kwenye methadoni. Kuna darasa umoja wa AGPAHI umeweza kutuletea darasa la kuweza kusoma baada ya wiki mbili anakunywa dawa. Na vile vile sisi kama vijana watumia madawa tunazunguka mtaani na kuweza kuwapa wenzetu elimu. Baada ya wiki mbili wanakuja Seketule wanasoma darasa wiki mbili. Baada ya wiki mbili anaanza kutumia dawa. Na vile vile nawashukuru AGPAHI kuweza kutupa huduma ya HIV. Asante.
Tunashukuru Mungu kufikia mwaka 2017 tulipata udhamini wa shirika la AGPAHI, ambapo ili shirika lilikuwa na mpango mkakati wa kusaidia kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakaja na mpango mwingine ambao ulisaidia pia wale watu ambao wana utegemezi wa madawa ya kulevya. Kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakitudhamini kwa hali na mali ili kuweza kumudu gharama za uendeshaji wa kitengo pamoja na kujikwamua toka kwenye hali hii ya dimbwi la madawa ya kulevya kwa vijana wengi ambapo wanapatikana hapa mjini. Taratibu ambazo tunazitumia kwa wale vijana kuwapata na kuweza kujiunga na kikundi hiki au tiba hii ya methadoni ni kutoa elimu ya afya katika mikusanyiko mbalimbali, lakini pia katika mashule tunatoa elimu hiyo, na pia wengine baadhi yao ndani ya wale wana methadoni au MAT clinic wanawaelimisha wenzao, ambapo wanawaleta na wanaweza kupata faida hizo ambazo pia wao wamezipata. Ninashauri wazazi wasikatie tamaa watoto wao, hata kama unaona kwamba amefikia sehemu ambapo imekuwa ni mzigo katika familia yako, naweza ukaendelea kumshauri na kumshawishi akaweza kujiunga na methadoni ili kusudi aweze kutokana na huo utegemezi.
Na tunafurahi kwamba hii elimu inasambaa kwa vijana wengi na kwa jamii kwa ujumla. Tuna ndani hapa kuna vipeperushi, tunatoa vipeperushi kuhusiana na madawa ya kulevya, tunagawa watu waende kusoma. Kwa hiyo kwa kweli tunapeleka hii elimu katika jamii kwa namna tunavyoweza. Na ukiachana hili banda ambako tuko sasa hivi, tuna mabanda mengine kule chini. Tuna banda la kuchunguza saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama. Kwa hiyo tuna banda ambalo elimu inatolewa, elimu kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia tuna chumba ambako kila mama baada ya kuelimishwa anaingia mle ndani anachunguzwa. Na kwa wale wamama ambao wanaonekana wana dalili za awali, wanapelekwa kwenye kituo cha karibu pale Kirumba kwa ajili ya kupatiwa hayo matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi.
Na tuna gari letu liko standby pale. Kwa hiyo kila mama anayepatikana pale, tuna madaktari pale, tuna manesi, basi huyo mtu tunamweka kwenye gari, tunampeleka. Anapata hizo huduma. Mpaka sasa hivi tumeshapata wamama wengi, nadhani toka tumeanza tuko zaidi ya wamama 20 wameshafaidika na hiyo huduma ya matibabu. Lakini wamama wameshachunguzwa ni wengi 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 wengi, zaidi ya 200 tumeshapata hao.
BMG pamoja daima.